Yaani huku unafunga huku tena huku unafunga. Goli zile ibidi afungwe mmoja.
Na historia goli za vichwa
Za vichwa tu jana vichwa tu watu walikuwa wanakula vichwa tu. Sema kichwa cha mwisho kile mimi ndo nimekipenda. Kichwa mtelezo Bamia.
cha Kitambala.
Kitambala bora Bamia. Alafu ile assist yenyewe je ya kichwa ya Ibrahim Bacca. Na wala watu hata wasemi kama vile kafa shoga. Tunajua shoga akifa watu waongei. Lakini angekuwa ndugu yangu Nondo sasa wa Tanga. Huyo Simba huyo. Sakoplo. Kaweka kichwa hapo watu wameweka kichwa Bamia.
Ni kama Simba mnaogopa Azam, mlikuwa mnataka zaidi Young Africans. Azam ni kama amekuwa akiwapa game tough zaidi.
Hatuogopi Azam. Kuna watu wanaongea wametufuata mpaka Bunju na mabasi.
Mmekuwa wateja mbele za Azam.
Azam mechi yetu ya mwisho tumewafunga, mwamuzi kawaokoa. Tena kwake Chamanzi. Na tumewakanyagia mwingi. Na wamefanya vurugu nyingi, wametuzuia mazoezi na mazoezi hatujaenda, mambo mengi kibao wamefanya. Lakini pia tumeenda, wewe mwenyewe umeona ule mpira. Wamshukuru yule Arajiga. Sasa Azam sisi tunaenda kuwaonyesha. Sisi Azam hatusumbui. Rekodi tu labda watu wanaziona labda za ovyo. Kwenye ligi hii nimelisikia lile kubwa jinga lile bonge bonge lao lile. Ligi hii Azam si Simba kafungwa na Azam tu. Simba gani ya Joshua Budo? Wewe ushakutana na Simba ya Libasa Gay? Wewe hivyo ushakutana na Simba ya Libasa Gay? Sisi tuwaambie Azam tunataka fainali. Yoyote alitaka ingia, lakini roho yetu kabisa ilikuwa nyuma mwiko kwa sababu kelele nyingi. Na dabi zetu tushacheza tatu, zimebaki mbili zitimie tano. Moja hii kakimbia. Moja refa kabeba. Ingine tumemfunga, ingine kachomoa. Makee zake sasa hivi kuchomoa tu. Ukiweka anachomoa, yeye anachomoa tu. Yaani anachomoa tu. Sasa hii style ya kuchomoa sasa kamfundisha nani yule bwana? Mage wao wanachomoa tu sasa hivi. Ila tuwaambie tunawahitaji kwenye ngao ya jamii.
Yanga.
Vizuri sana. Tena ngao ya jamii na ndo balaa kiama. Mchezaji wenyewe Damalo. Subiri uone.
Sasa hivi nguvu kubwa inahamishwa kwenye NBC Premier League. Michezo miwili hivi sasa. Young Africans ana mitatu, ana Azam, ana JKT pamoja na TRA. Pengine unaona mtani akidondosha alama pengine hapa katikati kwenye ligi yetu iliyosalia.
Sisi tunachohitaji football ichezwe. Mtu akishinda kihalali sisi hatuna shida. Kupoteza ubingwa au kutobeba ubingwa kihalali, mtu akibeba roho zetu zimenyoka. Hatutaki figisu katika hizi mechi. Wana mechi tatu na si mechi tatu. Kila mtu kabakiza mechi tatu. Kila mtu ashinde mechi zake kwa uwezo wake alokuwa nao. Tumesikia tetesi na wenyewe wameongea mipango kwamba wanataka kufanya mipango FA yashinde Azamu, ya ligi yashinde wao. Tunafunga kamera kila sehemu. Na ndo mipango yao. Ila si tutuambie mechi yao tutaiangalia kwa jicho la nne. Na waamuzi waangaliwe kwa jicho la nne, wasituharibie mpira. Leo Tanzania mpira wetu unashuka, si umeona Cape Verde? Tulikuwa tunawapiga piga hapa Cape Verde. Kwa sababu wamenyooka. Umeona Cape Verde World Cup mechi yao umeona jana usiku. Sasa watu watengeneze mambo ya kunyooka, na sisi tunataka football kama tushangilie World Cup Cape Verde kaenda, sisi tusiende kama nani. Lakini yote kwa sababu ya hawa jamaa hawa, mipango mingi. Mipango mingi. Uchezo wa mpira sio umesajili Depo. Acha Depo afunge kwa uwezo. Beki wako wewe si Baka Koplo, acha Koplo afanye kazi yake Koplo. Lakini mbona Koplo vurugu nyingi? Vipi? Unamwona Shandorok ana shida mdo wa watu. Taratibu atoke jasho ananini, ukija unachukua anaanza na anaweka pepe. Ukija anachukua anaweka, wala akabi wala mpigi mtu roba. Baka sasa. Vurugu moja nini? Sasa huo mpira sina ndo hatutaki. Tunataka mechi hizi tatu ziishe zikiwa salama hata tupate matokeo. Ila niwaambie wana Simba, tuna mechi nne. Tukiwini zote tunakuwa mabingwa wa vikombe viwili. Tushikane nguvu moja. Mechi tatu za ligi, mechi moja ya NBC ya fainali.
Mechi tatu za ligi za kwa upande wa Simba unaziona?
Mechi tafu, mechi tafu. Kwa sababu timu tunazocheza nazo kuna mmoja kashashuka daraja, lakini Mtibwa bado anataka kujikwamua, lakini mwingine tunaocheza naye ndugu yao, familia damu moja. Yaani ukienda kupima DNA damu ya Singida Black Star na Singida na damu ya nyuma mwiko mbele no, basi hiyo damu zinaenda zinafanana. Kwa hiyo mechi yetu na Singida itakuwa ngumu. Lakini sisi tunachohitaji mechi nne tushinde, na tukishinda mechi nne hizo sie mabingwa. Umeelewa bwana? Tukishinda mechi nne hizo si mabingwa wa vikombe vyote viwili, cha ligi na pamoja NBC.
Kwa maana hivyo unataka mashabiki wa Simba washikamane kuelekea kwenye
Tushikamane, tuseme nguvu moja ina thamani kubwa sana.
Shabani, unaona ni kama ukizungumza hivyo ni kana kwamba mashabiki wa Simba ni kama wana vikundi vikundi.
Tunakumbushana ni wajibu. Hata kwenye ibada wanakumbushana, lakini ibada kila mwanadamu anajua ibada Ijumaa msikitini kwa si Waislamu kwa siku tu ni swala zetu hizo tano, lakini azana lazima iadhiniwe. Kanisani lazima kengele igongwe, sio kama kwamba watu hawajui, ila kukumbushana. Kwa hiyo hata katika nguvu moja hatuna makundi. Hatuna Simba makundi hakuna. Wote tuko pamoja. Ukiona mtu kanunua anaongea over au yuko pembeni, huyo njaa zake.
Mtazamo
Sasa wale watu wa njaa si tuwaache kama walivyo. Ila wenyewe ni Simba wote nguvu moja, ubaya ubwela. Ndio wana njaa zao.
kuna watu wana njaa.
Mtu anakataa mashabiki, anakwambia mashabiki hata usipenda uwanjani timu inashinda hawana thamani. Leo mkate mshabiki wa mpira kweli leo, wakati duniani kote watu wanasafiri kufuata timu zao kweli. Sasa hao ndio wale majaa njaa machawa wanaenda kutumwa upande wa pili, mradi ionekane sisi tuna mvurugano, timu yetu iharibu. Ila sisi tuwaambie, sisi tuko nguvu moja. Nimeona Mbeya nguvu moja, nimeona Arusha nguvu moja, na nitaona Morogoro nguvu moja. Nguvu moja. Tuhakikishe mechi zote tunapata matokeo, then tusubiri. Kwenye mechi nne tukishinda zote, kombe moja tupata tayari tunakuwa tushabeba. Ingine tunaenda kusikilizia sasa huko NBC.
NBC.
Lakini tukishinda mechi zote nne basi si mabingwa.
CRDB mmebeba? CRDB.
Ya jana Federation. Tukishika katika mechi nne na Federation ipo finali. Tukishinda mechi zote nne si tunachukua lile kombe moja. Hizi tatu na ndo tunasikilizia sasa hizi mechi tatu. Akiteleza tunaye. Na ndo mipango yetu. Ila bila mshikamano wana Simba hatuwezi kutoboa. Lazima tushikane na uhakika Morogoro kama Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam naona tayari washana mikakati kuelekea Morogoro, lakini kuna watu wa Chalinze, watu wa maeneo tofauti, tukutane Jamhuri, uwanja wetu wa Mavumba, sababu uwanja ule na kumbukumbu zangu labda wengine wakumbuki, ndio uwanja ambao ulitufanya sisi tumebeba ubingwa bila kufungwa.
Wakumbushe. Ah?
Yeah.
Kinaenda kutokea tena.
Yaani ule uwanja wetu wa Mavumba. Uwanja ule Hudi, zamani Hudi, sasa hivi hamna kampuni Hudi ile kuna kampuni ilikuwa inaitwa Hudi, baada ya Budi afu ilikuwa Hudi. Hudi kawabeba nyuma mwiko wazee wa bure Dar es Salaam. Tunaenda kucheza Morogoro. Wamejazana ule uwanja, wamekuja na mashehe gari mbili, mashehe vikofia vibovu. Uliza mtu aloenda kwa matishi. Ulimboka makingwe.
Tuambie.
Kwa hiyo ule si uwanja ule mali yetu. Wewe si tuambie Mtibwa. Tunajua Mtibwa wana vijana wazuri na Mtibwa wana rekodi ambayo wametuchafulia Simba mpaka leo. Pointi mbili ujue ndo Mtibwa akatunyang'anya. Kwa hiyo Mtibwa tunajua tunaenda kwa tahadhari kwenye mechi ya Mtibwa kwa sababu Mtibwa ndo amefanya mpaka leo si jamaa ametuzidi pointi mbili.
Na mashabiki wa Simba ni kama wanajiaminisha wana mechi nyepesi.
Sio mechi nyepesi, mechi zote ngumu, lakini kikosi bora kinaamua matokeo. Unajua nalo kuwa na timu nzuri, hauna wasiwasi.
Hauna wasiwasi.
Ukiwa na mke mzuri hata ukienda kwenye shughuli wala upate shida. Hata likipita goma hapo wala ugeuzi shingo. Ila mkeo akiwa mbovu to kila anayepita. Lakini ukiwa na chuma unamwangalia mkeo. Hata timu yetu bora dada. Ukienda uwanjani, timu ilivyokuwa ina wachezaji bora. Yaani ukienda pale uwanjani, unajua kabisa hawa kama sio sasa hivi baadaye. Kama sasa hivi baadaye. Sio bwana mechi ya Coastal. Coastal kwanza niwaambie Coastal. Ile ni klabu ya mpira ya watu wengi, watu wa Tanga ile timu yao. African Sports ishapoteza mwelekeo. Simba na Yanga, si Azam zinaenda Tanga kwa sababu ya Coastal. Wamepangiwa kikosi na Yanga Coastal juzi. Lile ni kosa. Wameambiwa wachezaji wenye mabahaba na Simba wako pembeni. Wachezaji ambao wale walionekana wamecheza Simba au wale wanashabiwa na mapenzi yao wote wameenda kutoka kwa jukwani. We Coast ile leo Maabadi mweke nje. Coast ile leo yule golikipa Chuma mweke nje.
Na wanalalamika kwamba ni kama Coastal wamefanyia urahisi Simba hivi wanashangaa.
Yaani wale Coast wameshawishiwa wale viongozi na benchi la ufundi, wale wachezaji wamesema wana roho ya Simba Simba. Kwa hiyo wale wavae nguo za nyumbani wakae jukwani. Wakati mechi yetu tunacheza Tanga, aliokoa magoli ya asiwe mengi ni Chuma. Kaokoa sevu ngapi Chuma? Tumefunga 2-1 kwa Mbinde. Maabadi sio katufunga Tanga. Juzi wamemweka nje kwa sababu amesema yule ana damu ya Simba. Na yale mambo yote ile mipango yote ile nyuma mwiko, kwa sababu amwambia hao mkawachezesha kina Kichuya wote hao wana mahaba na Simba. Haya, wasiokuwa na mahaba na Simba wamekula chuma 4. Waliokuwa na mahaba na Simba goli 2-1, tunaomba mpira uishe. Kwa hiyo viongozi wa Coast wajitafakari. Mashabiki wa Tanga tunawapenda kwa sababu tunajua timu yenu ya mpira na timu yenu inavaa jezi kama ya kwetu.
Na tunajua Tanga unapozungumzia Coast unazungumzia mashabiki ambao wanapenda rangi nyeupe nyekundu. Tunaomba hiyo timu ikae imara, isimame imara. Au viongozi wenu hao kuna vitu wamepitishiwa na nyuma mwiko, ndio maana wachezaji wenu wazuri wamewekwa nje. Leo wamewekwa nje, mmekula chuma 4. Waulizeni kwa nini mwaweke nje hao watu, waulizeni maswali na wasipojibu wapigeni mikwaju. Kwa sababu gani haiwezekani leo Mabadi mechi ile timu ile mweke nje wewe?